Tuelekee pwani sasa ambapo wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu kutoka shirika la Haki ya Afrika na wawakilishi kutoka mashirika mengine zaidi ya 30 yasiyokuwa ya kiserikali wanazungumzia mabadiliko katika sheria, haswa mswada wa kubadilisha vipengee kadhaa vya sheria. Francis Mtalaki anahudhuria mkutano huo na hivi sasa anaungana nasi moja kwa moja pembeni tu mwa mkutano huo. Francis, tueleze zaidi.
Na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu hususan zaidi ya 30 kutoka pwani wa Kenya wamekongamana hapa katika kaunti ya Mombasa kujadili baadhi ya vipengee ambao wanahisi wao wenyewe kwamba huenda iwapo serikali itatekeleza na kuwa sheria basi itakwenda kuwafinya sana, na hususan ni kuweza kuandaa maandamano pamoja na baadhi ya vikao ambao labda wanahisi kama masuala kama ya kutetea haki za kibinadamu pamoja na masuala ya kukabiliana na vita dhidi ya ugaidi ambao serikali inapendekeza. Lakini kwa mengi zaidi nipo na Hussein Khalid kutoka shirika la Haki Afrika. Labda tueleze ni nini hasa labda mnalalamikia na kwa nini vipengee hivi mnaona ni tata zaidi?
Naam, asante sana kwa fursa hii Mtalaki. Na sisi kama mashirika ya kijamii, jambo ambalo tunapinga ni kule kufinyiwa nafasi ya kuweza kufanya kazi katika nchi yetu hii ya Kenya. Tunajua kwamba tumetoka mbali sana katika kusukuma gurudumu la haki za kibinadamu, na leo hii japokuwa katiba inatuhakikishia sisi haki ya kuandamana, tunaona hiki kipengele kinacholetwa hivi sasa kitazuia watu kuexercise ile haki yao ya kuandamana.
Hichi kipengee kinazungumzia kuhusu nini? Ni nini hasa mnalalamikia katika vipengee hivi?
Kipengele hiki kinasema kwamba mtu yoyote atakayeandaa maandamano, basi yoyote atakayotokea yeye ndio atakaniwa kulipa ridhaa. Kwa mfano mtu akiumia, ama kwa mfano property ikiharibika, ama hata mtu akifunga duka lake na akipoteza hela zake za siku, hiki kipengele kinasema yule aliyeandaa hayo maandamano itamlazimu yeye kuweza kulipa. Kwa hivyo hii inaashiria wazi kabisa kwamba serikali inajaribu kufinya nafasi ya demokrasia na watu kujielezea. Tunajua kwamba kuna uoga kwa sababu ya yale yanafanyika katika bara la Afrika, lakini hilo sio swala la kujaribu kuleta Wakenya kusonga nyuma, kwa sababu tunajua maandamano ni haki ambayo imehakikishwa katika katiba kipengele cha 37, na serikali haifai kabisa kuzuia ama kuweka mikakati ya kuona kwamba watu hawatekelezi haki zao.
Mmejaribu kuongea na maafisa wa serikali, kumekuwa na vikao au la?
Tumejaribu kuongea na wao tayari na tumeweza kuwasiliana kwa mfano kama vile na headquarters ya polisi. Vile vile tumeweza kuzungumza na wizara ya masala ya ndani na vitengo kama vile tume ya kutetea haki za kibinadamu, na wote ambao tumeweza kuzungumza nao wameashiria kwamba kweli hii itakuwa inaturudisha sisi nyuma kama nchi. Kwa hivyo hatuwezi kuruhusu mambo kama haya kutendeka. Ndio kwa maana tunasema bunge lazima itolee mbali ama itupilie mbali mswada huu ambao unajaribu kuleta vikwazo visivyohitajika katika demokrasia na kazi ya wananchi kusonga mbele.
Asante sana. Acha nimpata Hussein yule kutoka shirika la Huria pia uweze kusema nasi, songa karibu na sisi. Yusuf Lule, samahani. Labda wewe utueleze labda unataraji nini endapo vipengee hivi na sheria hii itakapowasilishwa katika bunge la taifa?
Mwanzo vipengele hivi vitakavyopitishwa vitakuwa vimeturegesha sisi kama watetezi wa haki za kibinadamu na mwananchi wa kawaida, watakuwa wameturegesha nyuma katika mambo msingi ambayo sisi tunafanya katika kazi ile ya kuhamasisha jamii, na hatutakuwa na fursa tena ya kuweza kufanya hamasa kama ilivyo kawaida katika kazi yetu tunazofanya. Na vile vile lakini tunataraji kwamba iwapo wataweza kupitisha miswada hii bungeni, basi sisi kama mashirika tutaandaa maandamano ili kupinga jambo hili, na vile vile pia tutaweza kwenda kotini kama maasasi zisizokuwa za serikali ambazo zinafanya kazi katika eneo la Pwani.
Kuna kipengee ambacho kinagusia masuala ya vita dhidi ya ugaidi, na endapo utataka kuandaa kikao labda cha kuelimisha, ni lazima wale maafisa kutoka kitengo cha kukabiliana na ugaidi wawe katika kikao kile. Mbona inakuwa vigumu kwenu kukubali?
Na hayo ndio mambo ambayo tunakataa. Nafikiri jambo la mwanzo ambalo ni msingi ni kwamba ile tume ama National Counter-Terrorism Center yenyewe haina uwezo, maanake mashirika yanayofanya kazi hii ni mashirika mengi na yako kila mahali, na sidhani kama sisi kama asasi zisizokuwa za serikali tunahitaji Nafasi, tunahitaji approval ya aina yoyote kutoka kwa center ndio tuweze kufanya kazi zetu za kawaida. Maanake haya ni mambo ambayo yanakabili jamii, ni shida ambazo zinakumba jamii kila siku. Wakati tunapotaka kusuluhisha, tunasuluhisha tukijua tunasaidia jamii yetu. Kwa nini tena tupate approval from a center ambayo jukumu lake kuu ni kuweza kucoordinate wale actors ambao wanafanya hii kazi? So hilo tunaona ni si sawa.
Dhana ya serikali labda ni waweze kushirikiana zaidi, ndio posa wanataka washirikishwe zaidi, lakini nyie mnaona kwamba ni kama inawafinya, sijui sababu ni nini, mbona inakuwa ni tofauti kwenu?
Manake unajua kazi ya serikali ama kazi ya asasi za isiyokuwa za serikali ni kuhakikisha kwamba wanafanya hamasa na pia inakosoa serikali inapofanya kazi ambayo ni kinyume na maadili ya katiba yetu ya Kenya. Kwa hivyo iwapo itakuwa serikali inaingilia kazi ambayo asasi zisizokuwa za serikali inafanya, basi itakuwa hakuna independence, itakuwa haitupatii sisi fursa ya kufanya kazi vile tunavyoona kwamba ni sawa. Itakuwa haina haja kwamba asasi zile ama taasisi za serikali ziwe zinakuja katika mikutano yetu kukaa wakiwa wanafanya nini, kwa sababu sisi tayari tushakuwa registered na National Coordination Board na hiyo imetosha. Hiyo imetupatia license ya kuweza kufanya kazi. Kwa hivyo hatuhitaji kuwa regulated na kuangaliwa kila wakati tunapofanya kazi. Kiufupi ni kwamba itatupotezea sisi ama itatuondoleshea sisi ile tunaita autonomy ama independence ya kuweza kufanya kazi yetu huru.
Usalama ni jambo zito sana, na mnapoandaa maandamano kulalamikia kitu fulani pamoja na vita dhidi ya ugaidi na hususan eneo hili la Pwani, labda nyinyi kama mashirika ya kutetea haki za kibinadamu mumeweza kupata jawabu kwa nini serikali inapendekeza hivyo?
Unajua hili ni jambo ambalo linatushangaza kwa kusema kweli, kwa sababu tunashangaa kwa nini amendments kama hizi zinaletwa wakati kama huu. Je, labda serikali inaogopa kuhusiana na revolution ambazo zinatokea katika sehemu zingine za Afrika kama vile Sudan, sio wanajaribu kufinyilia nafasi ya waandamanaji ama Wakenya kuweza kuandamana. Hilo ni jambo ambalo linatutatiza, lakini la msingi zaidi ni kwamba ile haki ya kuandamana, haki ya kulalamika ni haki ya kikatiba. Kwa hivyo nafasi yoyote ambayo ama shinikizo lolote ambalo litaletwa na serikali kujaribu kufinyilia ile nafasi inakuwa ni kinyume na misingi na desturi ya katiba yetu ya Kenya.
Asante sana Bwana Lule kwa mahojiano yako. Naam, ni mashirika hayo ya kijamii wakiweza kujadili nasi kuhusiana na baadhi ya mambo tu ambao wanalalama, wanasema iwapo serikali basi itaweza kutekeleza mapendekezo au vipengee ambavyo wameweza kupendekeza na yanatarajiwa basi kufikishwa katika bunge la taifa ili iweze kupigwa msasa, na yatakapopishwa basi kupitishwa na kuwa sheria, basi wao wanaona huenda ikaweza kufinya ule uhuru wa kuweza kufanya maandamano na jinsi wanavyoendesha shughuli zao za kuweza kuwaelimisha wakazi, wananchi wa Kenya, pamoja na kuweza kutafuta haki kupitia njia kadha wa kadha ambazo zipo chini ya wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu. Kutoka kwangu na kuregesha studio kwa Nimrod.